Ansi, nyinyi ni wachambuzi wa mpira Tanzania. Tunajua Tanzania kuna timu mbili kuu ambaye naamini hata nyinyi wachambuzi, waandishi, mna timu zenu ambazo mnapenda humu. Kupenda kwa timu zenu isiwe sababu kuwaharibia watu vibarua vyao. Unapokuja kuthibitisha kwa wanasimba kwamba Mpanzu ana mapenzi na Yanga, kumbuka nafasi yako. Wewe sio Ahmed Ally, wewe sio Ally Kamwe. Japo mna timu zenu, lakini hamjionyeshi mna timu zenu upande gani kutokana na position mlokaa. Position mlokaa nyinyi ni uchambuzi, kutuletea sisi habari, na sisi tunaamini habari mnazotuletea zina uhakika, na ndio maana tunaamini vyanzo vyenu vya habari. Leo hii unapokuja kuthibitisha kwamba eti Mpanzu anacheza Simba ila ni mpenzi wa Yanga na mapenzi na Yanga, kwanza unajua asili za hizi timu. Cha pili, unajua hisia za hizi timu. Hauwezi ukafananisha hisia za Simba na Yanga ukazifananisha na Ulaya. Unapokuja kuthibitisha kwamba Mpanzu ana mapenzi na Yanga, unamweka position gani Mpanzu? Je, kiwango chake kilivyoshuka, unataka tuamini kweli kisa na mapenzi na Yanga ndo sababu kiwango chake kushuka? Ikitokea kwenye dabi tukienda kucheza, Mpanzu bahati mbaya kafanya mistake mbaya, kacheza vibaya kwa bahati mbaya, unafikiria sisi wana Simba tutamjengea picha gani? Unataka tumchukie sisi Mpanzu? Unatuchonganisha na Mpanzu. Hivi leo hii Mpanzu aamue akufungulie kesi kwamba wewe unamchonganisha na mabosi zake, Hans Rafael, utatoka? Jitahidini kubalansi hisia zenu. Wewe sio Ahmed Ally. Ahmed Ally ana uwezo wa kuzungumza akasema mimi Pacome ni mchezaji wetu. Kinachomlinda Ahmed Ally ni msemaji wa Simba. Simba na Yanga ni watani. Ally Kamwe anaweza akasema Mpanzu anacheza lakini mchezaji wetu. Sisi wana Simba tukajua ni utani. Sisi hatuwezi tukashangaa Ahmed Ally, Ally Kamwe akisema Mpanzu ni mchezaji wao. Hizo kauli angeziongea Ally Kamwe. Hizo kauli angeziongea Ally Kamwe, sisi tungejua ni utani kwa sababu Simba na Yanga ni utani. Je, wewe una utani na Simba Hansi? Wewe una utani na Simba? Wewe ni msemaji wa Yanga? Wewe ni shabiki wa Yanga? Ni mwanachama wa Yanga? Wewe Godi Yanga? Wewe Fomau? Wewe Keivo? Wewe Kizinga? Wewe Baraka Yanga? Tukujue bali ni mwanachama mkereketwa influencer wa Yanga. Tukujue basi. Hizo kauli unazoziongea unatakiwa waongee influencer, waongee mashabiki wa Yanga, waongee watu wa Yanga, sio wewe. Wewe ni mchambuzi, kauli yako ukiongea inamaanisha unasababisha tumchukie Mpanzu. Alikiba, walipeni wafanyakazi zenu mishahara kama mwalipi. Hii hali inayofanyika sio picha nzuri, anakuja kutuchonganisha sisi na wachezaji wetu. Sisi tumekasirika, tunataka tuanze tukuanzishie vita. Unataka mashabiki wa Simba tukuanzishie sisi vita wewe? Utapaona pachungu redioni. Sisi mashabiki tukaamua tuanze vita na wewe ukai hapo.